على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Islam, katika lahdha hii chache tukumbushane majambo ambayo yanafungamana na Uislamu wetu. Cha kwanza ilikuwa tuendelee na maudhui ambayo tulikuwa nayo wiki iliyotangulia, lakini kutokamana na udhur tutakwenda kwenye aya Suratul Kahfi aya ya 56. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, wasbir nafsaka, e Muhammad, isubirishe nafsi yako, ishikamanishe nafsi yako, iweke nafsi yako pamoja na wale ambao kwamba yad'una rabbahum, wanamwabudu Mola wao ama wanamuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, tena wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mola wao asubuhi na jioni. Wale watu ambao kwamba daima wanajibidiisha katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, wala usigeuze macho yako kutoka kwao ukaangalia watu wengine ambao wamefungukiwa na dunia. Kama leo utasikia siku nyingi Waislamu wameachwa nyuma, siku nyingi Waislamu wameachwa nyuma kwenye maendeleo, lakini yale maendeleo ambayo kwamba wameachwa nyuma, ukiyafatafata pale ndani muharamati zimejaa. Sasa Waislamu wa zama hizi wanaona kwamba wao waliachwa nyuma miaka mingi, kwa hivyo sasa waachane na ule Uislamu wao wa kufuata sheria za Mungu na mafundisho ya Mtume, waingie kwenye Uislamu wa digital. Pakija mambo na mikopo ya riba, na sisi pia tuingie sote huko, kwa sababu tumeachwa nyuma miaka mingi. Pakija habari ya maendeleo ya kiharamu haramu, na sisi pia tuendani pale ili tusiachwe nyuma. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wasbir nafsaka, ya Muhammad, isubirishe nafsi yako, igandishe nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale watu ambao wanamwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bilghadati wal ashiyi, tena asubuhi na jioni, kila wakati wako kwenye nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakimkusudia Allah, na hawafanyi hivi yuriduna wajhahu, wanachokitaka wanatafuta radhi za Mungu. Hawa ndio watu ewe Mtume Muhammad ukae nao kila wakati. Ama hawa watu wa biashara za kimaajabu maajabu, hawa wakidai kwamba wameachwa nyuma kwa muda mrefu, hawa wasikushughulishe. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala usigeuze macho yako kuangalia watu ambao kwamba wameitazama dunia na wewe kutafuta pambo la dunia.
Anaridhisha moyo wake jambo zima la utajo wetu. Kwanza, aya hii ni kwa ndugu zetu ambao pamoja na sisi muda wote mwaka mzima wako mbio na habari zao, wako mbio na maskani zao, wanaachana na habari za misikiti, habari za dawa, habari za sala, wako bizi na shughuli zao. Lakini Ramadhani kurubia, zile shughuli zote zinafungwa, ni kana kwamba maisha tena yamesimama. Kumbe anaweza akabaki msikitini akalala akapumzika. Kumbe wanaweza kuja msikitini mapema, lakini siku za kawaida hawawezi, wako bizi. Sasa Mtume anahamasishwa na Allah, anaamrishwa na Allah, wasbir nafsak, ifungamanishe nafsi yako, isubirishe nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale watu ambao wanamwabudu Mola wao, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, kwa sababu hii ibada inahitaji subra kubwa. Kule kujibakisha msikitini kila wakati kunahitaji subra kubwa, naye Mtume anaruhusiwa jambo hili, na wanafanya hivyo kwa sababu yuriduna wajahu, wanataka radhi za Mungu, sio kwamba eti wanakuja msikitini daima kuna kamshahara atapata mwisho wa mwezi. Hapa wanachotarajia wanaoswali kila siku ni ajira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaokuja msikitini kila wakati hawatafuti pesa huku, wanakuja kutafuta radhi za Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume anaambiwa na Allah, kaa na watu hawa, funga moyo wako hapo kwa watu hao ambao wao wanakuja msikitini, akae nusu saa nzima anasoma Qur'ani tu, amekaa msikitini, biashara yake ameifunga, kazi yake amesimamisha, anaisoma nini? Qur'ani nusu saa nzima msikitini. Sasa Mtume anaambiwa kaa na watu sampuli hiyo, wanataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, wala usigeuze macho yao kuachana na watu hawa. Turidu zinata alhayati dunya, ikawa unataka pambo la maisha ya dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii yule ambaye kwamba tumemghafilisha moyo wake juu ya utajo wetu. Wattabaa hawahu, akafata matamanio yake, akafata porojo zake. Wakana amruhu furta, na ikawa jambo lake ni kutupiwa patupa, halina maana. Kwa watukufu Waislamu, sisi vile tunavyoishi ndani ya Ramadhani, ikawa tumetupilia shughuli zote za dunia, sote tumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati, basi sote tushikamane katika hilo, sote tubakie hapo, na kila mmoja atafute marafiki ambao wakati wote wanakumbushana, bwana, adhani imefika, twende msikitini. Hebu hii biashara yako bwana, weka pikipiki pale bwana, kuja twende tukaswali kwanza. Hawa ndio watu kaa nao. Sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu atuambia, fa in amanu, ikiwa watu wataamini, ikiwa watu watakubali. Hapa Mwenyezi Mungu anaashiria Makuraishi na shughuli zao na kile chao. Ikiwa wataacha shughuli zao na shughuli zao waamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa yale ambayo kwamba nyinyi mmeyaamini ya kuswali swala tano kila siku maisha yote. Na tariku swala, ikiwa naye ataamini, atakubali kwamba swala ni ya daima, tano kila siku wakati wake, faqad ihtadaw, hapo itakuwa ameongoka. Ikiwa ataacha ule upuuzi wa kuja Ramadhani mpaka Ramadhani, kwa sababu leo imekuwa ni ada, anakuja Ramadhani ikiisha nenda zake, anakuja Ramadhani ikiisha nenda zake, na mpaka watoto nao wanarithi tabia hiyo. Si watoto wa shule wako hivyo hivi, vitoto wa shule hivi Ramadhani vinachelewa kuja msikitini. Kumbe inawezekana zile shule zao hakika na za kanisa kuachiliwa tembea swala wakaenda kuswali na wakarudi wapi? Shule. Lakini kwa sababu hata sisi wazazi tuko namna hiyo, Ramadhani ndio tunaona misikiti, hata wale walimu kule wanajua Waislamu Mungu wao wa kweli anakuja Ramadhani. Waislamu yule Mungu wao kisawasawa kabisa anakuja mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hata watoto wao pia tunawaachia mwezi huo ndio akaswali swali, ambapo sivyo ilikuwa inatakiwa kumbe wale walimu wafahamu Waislamu ikifika Ya wema waliotangulia, ya kwamba swala zao ni kwanza daima tano kila siku wakati wake. Faqad ihtadaw, basi hapo itakuwa wameongoka, hapo sasa itakuwa wamenusurika. Wa in tawallau, na kama watakengeuka, watakwenda kinyume na habari hii ya swala tano kila siku, fa inna ma hum fi shiqaq, basi bila shaka itakuwa bado wamebakia kwenye upotofu wao. Mswaliji wa Ramadhani peke yake bado ni mpotofu huyu. Al-Allama Uthaymeen anasema tariku salati sawmuhu la tasih, mwenye kuidondosha sala funga yake haikubaliki, wala sadaqatun, wala sadaka yake haina majibu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina. Sasa leo sisi tunasali kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, wala sio kwamba ni amri ya Mungu, hii ni daima. Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba watu waswali swala tano kila siku. Kwa tariku swala, kwanza sadaka yake haikubaliki, funga yake haikubaliki, wasairu amalihi, na matendo mengine yote hayakubaliki. Na ikizidi hata mzazi yule mzee mwenye binti yake, ikifika wakati binti yule ataka kuolewa, hafai kutoa idhini, kwa sababu tariku salati idhini yake ni batil. Ni imamu aseme namwozesha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, basi huyu mzee akisema nataka, sitaki, shauri yake. Ama shekhe, kuna tofauti hapo. Tariku swala haozeshi, yaani yule binti hamtolei idhini ya kuolewa. Yeye akasema sawa, asiseme sawa, na akae nyumbani kwake. Binti ambaye kwamba babake haswali anaozeshwa na imamu. Watukufu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia haya mtume wake Muhammad alayhi salatu wasallam, ya kwamba lau watu wangelikuwa wataamini yale walioamini wao manabii na yale yaliyoaminiwa na masahaba wa mtume na wema waliotangulia, faqad ihtadau, basi hapa itakuwa sasa wameshika uongofu. Na sisi tunataka kuamini kwamba swala imefaradhishwa kila siku mara tano na tuitekeleze. Tukifanya hivyo itakuwa tumefaulu, tumeongoka. Na kama tutaenda kinyume na barnamiji hiyo, fa inna ma hum fi shiqaq, basi itakuwa bado sie tuko kwenye upotofu wa kawaida tu ule ule. Yaqulu Allah, Sura Tauba aya 11, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Ikiwa makafiri watatubia na ikiwa washirikina watatubia, bimaana watatamka la ilaha illallah vizuri, waache ukafiri wao na shirki yao, wa aqamu salata, kisha wasimamishe sala tano kila siku, wa atau zakata, na watoe zaka, masenti ziko, mali iko, fa ikhwanukum fi din. Sasa hao itakuwa ndugu zenu kwenye nini? Kwenye dini. Sasa hao itakuwa ni Waislamu. Hiyo ndio maana yake. Ikiwa tariku salata ataleta tauba, aache upuzi huu wa kuswali anavyotaka yeye, akae mwaka mzima mpaka sahau msikiti uko wapi, akae mwaka mzima mpaka anakumbuka okay, ni Muzdalifa hapa, lakini watu wanatawadhia wapi? Anauliza hapo nje, mifereji iko wapi? Na ni iko hapa hapa. Au mtu anakuja kuomba ruhusa, eti anapata watu wanakaa pale nje kwa baraza, anaomba ruhusa msikitini kwenda chooni. Ustadhi, kama kwenda chooni msikitini, hii ni mzoga. Inaashiriwa kwamba kumbe haiswali, ndio sababu unaomba ruhusa kwenda wapi? Wale wanaoswali khamsa salawati akishaingia msikitini anaenda wapi? Kama anahisi daraja anakwenda anatawadha anaswali. Lakini mtu anakuomba ruhusa pale getini, kama zote naomba kwenda chooni, leta shilingi 20, lete kodi. Kama unaomba ruhusa kwenda chooni, ndio mimi nakupa kodi, na kwamba choo ya msikiti shilingi 50. Hivi ndivyo watu walivyo. Mwenyezi Mungu atuthibitishe kwenye ibada, kwa sababu wema waliotangulia walikuwa ni watu ambao wana perform prayer sawa sawa. Tukiangalia Said bin Yazid, Said bin Yazid anasema Umar bin Khattab Alituwekea maimamu wawili wa tarawihi, aliweka watu wawili maimamu ambao watusalisha tarawihi, akiwemo Tamimi Dari na mwenzake, wasimame kwenye kusalisha tarawihi, kwa sababu ilikuwa tarawihi wakati huo kikundi kiko pale ni imamu wao, wengine wako pale ni imamu wao, mwingine yuko peke yake kule anasali peke yake. Umar al-Khattab akataka kuwakusanya Waislamu kwenye tarawihi moja ya imamu mmoja. Tamim Dari akawa ni miongoni mwa wale maimamu wachaguliwa na Umar al-Khattab. Said bin Yazid anaeleza akisema, fakana, ikawa sasa tarawihi yetu wakati huo anasimama mwenye kusalisha bimaaini kwa aya 200 kila rakaa. Aya ngapi? 200. Sisi tushasalisha aya 200 rakaa moja. Hata na'tamidu ala isiyi, mpaka sisi tunaegemea bakora zetu kwa sababu ya tuli qiyam, ya usimamo mrefu. Twasimama mpaka ategemea nini? Bakora yake. Wala yansarifu ahadun au wala yansarifu ahaduna, wala hakuna hata mmoja anayetoka kwenye nini? Kwenye swala ile tarawih ambayo sisi ni juzuu moja kama Muzdalifa, misikiti mingine nusu juzuu, lakini watu wanasali wakitoroka, wanategea tegea. Imamu akishaanza hapa, watu wanategea tegea pale nyuma, mpaka imamu ataka arukuu, anakuja mbele anajaza safu. Lakini hebu tuangalie wale waliotangulia wema, wanasema tunaswalishwa na aya 200 na hakuna hata mmoja anayeondoka kwenye rakaa. Hakuna hata mmoja afanye nini, anayeondoka, na kila rakaa ni aya 200, mpaka mtu anafikia pahali anaegemea bakora yake sababu ya usimamo mrefu, hata yabuzuga alfajiri. Tarawehe inakwenda mpaka alfajiri inataka kuchomoza. Si tarawehe yetu ikienda sana ni saa 4 usiku, na saa 4 usiku hii ni wale wanaoswali juzuu moja, wale wanaoswali juzuu ni dakika 45, na bado si hataki kuswali. Tukienda maneno mengi ya kwamba ni sunna. Kwani hivi Umar alikuwa hajui ni sunna bin Khattab? Mpaka usali na sahaba usali swala moja na imam mmoja, alikuwa fahamu, alikuwa anaifahamu hiyo, lakini wao walikuwa ni wenye pupa kwenye kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lao kisimamo hiki ingelikuwa kikishaondoka kikishakisha imamu akimaliza, kuna vipasalia vya pishori, inna lillahi. Huo ni msiba mkubwa, huo msikiti ungekuwa mdogo sana huo. Tena wallah msikiti ni mdogo shekhe. Kwa sababu gani? Kuna 25 kilogram baadaye za basmati. Wale walioswali jana walipata kila mmoja labda kilo 5 5 za pishori. Wallahi ingekuwa leo tunaambia msikiti ni mdogo, ustadhi, msikiti ni mdogo, watu ni Waislamu wengi hapa. Kwa nini jana paligawizwa kilo 5 5 za mchele? Sasa watu wakapata habari Muzdalifa pana tarawehe, watu wakapata kilo ngapi? 5 5. Sasa tarawehe ya leo ingekuwa msikiti huu ni mdogo. Kumbe watu hatuna malipo ya kuyaona mambo yaliyoko, yale malipo ya ghaibu hawana imani hiyo. Na waumini na wacha Mungu sifa yao yuminuna bil ghaib, wanaamini yaliyofichika. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anamuhimiza mtume wake aisubirishe nafsi yake pamoja na wale watu wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Sasa tarawih ni miongoni mwa zile ibada za jioni ambazo tunatakiwa sisi tufanye subra kuzitekeleza. Tunatakiwa tuzizuie nafsi zetu, tusimame nyuma ya imamu tusalini, lakini subra hii hakuna. Si ajabu tarawih inabaki safu moja ama hata nusu safu hapo, na hivyo ndivyo ilivyo misikiti yote. Kisha tukitoka hapa tukaangalia kwenye TV tarawih ya Maka au ya Madina, au tuangalie kwenye simu zetu, bana msikiti fulani, mashallah, Allahu Akbar. Hiyo ndio sifa yetu sisi. Yaani uchamungu wetu ni kuangalia kwenye nini? Kwenye YouTube. Kisha tusifiane, mtu asifie mke wake, kijana asifie dada yake, mashallah, msikiti wetu. Sasa wewe uko wapi kwenye hawa watu wengi? Wewe uko wapi?
Halaiki ya watu wanaoswali tarawih, wewe uko wapi kwenye halaiki hiyo? Uko nyumbani unawaangalia wenzako kwenye TV, uko nyumbani unawatazama watu kwenye simu yako ya mkono wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mashallah, unaona huyu mzee huyu wakati tarawih mwaka juzi yuko hapa hapa. Yaani mtu anasawazisha clip zilizopita za mwaka na za mwaka huu, anampata muumini anayeswali tarawih kwa wakati yuko kisimamo pale pale aliposimama uliopita. Tena wanapigana mduara sasa kwamba huyu alikuwa hapa hapa na huyu alikuwa hapa, alafu na huyu ni baba, huyu ni mtoto huyu. Unakuta jambo namna hiyo. Sasa jiulize wewe, baba wa mwenzako yuko pale pale aliposwali mwaka uliotangulia, na mtoto wa mwenzako yuko pale pale aliposwali mwaka uliotangulia. Wewe na mtoto wako mko wapi? Wewe na mtoto wako mko wapi? Je, uko pale pale uliposimama mwaka uliotangulia, ama wewe na mtoto wako kwenye sofa lile lile mliokaa mkaangalia? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi. Muhammad, isubirishe nafsi yako pamoja na wale watu ambao wanamkusudia Allah katika ibada zao asubuhi na jioni. Hao ndio watu ukaa nao, hao ndio watu wa kwa marafiki zako. Sasa sisi ule ushabiki tuwaacheni, tupange safu, tusalini. Zile mashallah za mdomoni hazipo kwenye moyo, tuziondoeni, tusimamishe swala. Hiyo ndio maana ya kuwaiga wema waliotangulia. Leo tunashangaa salafi salafi, make nenda kwenye mitandao, wafuate kwenye salafi hawapo, njoo kwenye salafi. Wale wasalafi wenyewe ukiwatazama walivyoishi na ibada ni tofauti na salafi wetu hao tuko nao, tofauti kabisa. Anasema al-Imam Bin Baz rahimahullah alipoulizwa, hal hunaka farqu baina ahli sunna wal jamaa wa salafu salih, aliulizwa hili akasema ahli sunna wal jamaa wa salafu salih bimaana wahid. Salafu salih na ahli sunna wal jamaa, maneno haya maana yake ni moja tu, hamna tofauti, kwa sababu ahli sunna wal jamaa ni mtu anayefuata Qur'ani na hadithi za Mtume sahihi, na hawa salafu salih pia timetable yao ni hiyo hiyo ya Qur'ani na hadithi za Mtume sahihi. Kwa hivyo hakuna tofauti hapa. Wahum sahaba, kisha akasema ahli sunna wa kweli na salafu salih ni masahaba, watabi'ina lahum biihsan, na wale wanafuata masahaba kwa wema. Kwa hiyo kama wewe na mimi tunataka salafi salihi, tufuate mwenendo wa masahaba na mtume wake, wala sio shabiki tu. Ushabiki tu. Sikize mtu umpelekee shekhe wako, msikize, msikize huyu. Sasa masahaba hawakupigana radi, walielekezana. Masahaba walielekezana. Mama shekhe waliradiana. Na walielekezana. Wema waliotangulia walielekezana. Na ikiwa sisi tunataka tuwe wema, basi tuwaige masahaba wa Mtume na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Na neno hili as-salaf liko both side, liko sehemu mbili na maana mbili. Kila aliyetangulia akhira ni salaf, ima an yakuna salihan wa ima an yakuna kafiran, ima awe ni mwema ama awe ni kafiri. Akiwa ni kafiri ametangulia motoni kwa makafiri wengineo, ni mfano wake. Na aliyekuwa mwema ametangulia kwenye ajili na thawabu na kuingia peponi, na ni mfano mwema kwa wema waliobakia duniani. Mwenyezi Mungu anasema waja'alnahum salafa, hao makafiri kina Firauni na wengineo tuliwafanya kwamba ni kiigo, ni kitangulizi kwa kina nani? Wa mathalan lilakhirina, na ni mfano kwa makafiri wengine duniani, kwamba atakayefanya uovu kama Firauni na mfano wake motoni. Na sisi basi Mwenyezi Mungu amejalia mtume na masahaba wake ni wema waliotangulia na ni kiigo kwetu sisi, tuwaige tuingie peponi. Salaf Ni yule aliyetangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inapoongezwa asalihi ni mwema aliyetangulia kwa Allah tabaraka wa taala. Tuige yale aliyoishi nayo huyo mwema, ili nasi tuupate wema ule. Sasa ikiwa wenzetu tarawihi yao walisimama kwa aya 200 200 mpaka alfajiri inachomoza, sisi tunasimama na kirasi moja moja, kwa lisali moja tarawihi imeisha. Kisha tunatoka msikitini tukisema ni sunna bwana, tuswali, ni sunna hiyo, tuswali, watu waenda zao. Anaachwa imamu na msikiti wake, imamu na kuswalisha, swalini, mkitoka nendeni. Na kule nyumbani tunapoenda pia hatuswali, hatuswali kule nyumbani. Ukasema labda mtu anakwenda kuswali na ahali yake, anakwenda kuswalisha shangazi yake na mke wake na binti zake, yeye akaangalia TV, kisha wale vijana wasali msikitini au jirani yake, kisha rudi, leo imesha mapema. Madamu hakuswali anaona wenzake mbele za haraka kabisa. Ndugu zangu, wasia wa Allah na amri ya Allah, anamwambia mtume wake, wasbir nafsaka, isubirishe nafsi yako, kwa sababu ibada sio jambo jepesi, tarawihi sio jambo rahisi, swala tano kila siku sio jambo jepesi. Kila mmoja ni zito kwake, kila mmoja. Hata wewe na mimi alfajiri ikiadhiniwa tunajisukuma mno, ndio tuamke kuja msikitini, pamoja kwamba kile kitanda kina kunguni. Kwani si wengine vitanda vya kunguni hapa na hatuviachi? Si ni sisi tukiamka vidole vimeliwa na panya, na tunakosa swala hivyo hivyo, yani umeliwa na panya na hutaki kuamka hivyo hivyo. Tukiamka hapa panya ananiga huyu. Na swala sasa hivyo hivyo, sasa kitanda kimejaa panya, kimejaa kunguni na bado hutaki kuacha kwa swali. Ha? Anakuja kuuliza sasa, ustadhi, kuweka dawa panya si madhambi kuua panya? Shekhe, watu wa fatwa gani? Ati wataka fatwa ya kuweka dawa panya. Mimi nakwambia wate wapate riziki yao. Ukishaamka certificate zitafunwa university ya akili, kwa sababu panya hatafuni kitabu chako ambacho hakina kazi. Ile daftari uliandika andika hesabu zako kwa kitupa kina kazi, hata ana shughuli nacho panya. Watafuta zile certificate ndio ujue kwamba panya ni kiumbe katika viumbe vingine vishenzi kabisa. Sandukuni umefunga lakini wapekecha mpaka tafuta certificate ukizitafuta ya bana, tena yatafuta mle masaini mule ambao muhimu kabisa ndio wanaume. Alafu bado unakuja kuuliza huyu panya ustadhi wasemaje? Nikimwekea dawa mtamadhani. Mwache na kanzu zako, wasitafute kwenda kutafuta hapa mbele. Watukufu Islam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Tuchukeni wasia huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, amri hii ya Allah tabaraka wa ta'ala aliyompa mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, ya kwamba aisubirishe nafsi yake, aifungamanishe nafsi yake pamoja na wale wanaoabudu Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Na sisi tuzifungamanishe nafsi zetu na marafiki ambao wanamwabudu Allah tabaraka wa taala asubuhi na nini na jioni, marafiki ambao wanashindana kwenye kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wala sio rafiki ambaye ametoka pale nje. Sasa wewe pale pale Muzdalifa ukitoa wewe unajua senda wapi pale? Hivyo hujui sadaka enda wapi Muislamu wewe? Haujui mpaka sasa sadaka enda wapi? Qur'an inakwambia nini? Inatuambia nini Qur'an? Alam ya'lamu anna Allah yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat. Hivi hawajui hao watu kama Allah ndiye anayekubali toba za waja wake na anachukua sadaka? Kwa ukibwaga hapa Allah ndiye anachukua. Anaenda kumzama zako nje, wewe zenda wapi zile? Zenda mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa rafiki yako ni mwema atakwambia usiwe na wasiwasi, zenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kwanza tunazo leti tufanye jambo la Mungu. Wewe unafikiria wale walioshirikiana kununua hii zulia hii mtambo ngapi ambazo kwa sasa hivi? Wale walioshiriki 1000 yake, 200 yake, 500 yake mpaka hii zulia ikanunuliwa. Sasa hivi kwa ngapi tunaswalia sisi? Ha? Au wale walioshiriki tukabadilisha bati na tukaweka silingi mpya msikitini, msikiti uko vizuri. Wewe unafikiria saa hii mtu huyu aliyefanya hivyo akifa anapata nini kwa Allah tabaraka wa taala? Na yule aliambiwa bana, pale pesa zaliwa pale, Allah tabaraka wa taala, na urafiki wetu uwe ni kwa ajili ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na ukikaa tafuta jirani anayeswali, tafuta rafiki anayeswali, ili msaidiane kumcha Allah tabaraka wa taala. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Waislamu saidianeni, sukumaneni kwenye wema na kumcha Mungu Allah tabaraka wa taala, wala msaidiane kwenye uadui na madhambi. Hivi ndivyo Waislamu watakiwa kuwa. Tunayo tarehe hapa kwenye hizi safu hizi. Kuna watu wamekufa hapa ambao tukiwatazama hivi mpaka sasa tunawaona, yule bwana alikuwa na kialama cha hapa bwana tuswali naye. Mpaka sasa tukitazama hivi tunawaona, lakini wako wapi? Wametangulia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asamehe na wapatie makazi mema. Na sisi pia watakao wenzetu hapa hapa, akaa akitazama hivi anamwona Sheikh Musa, Sheikh Isa. Sisi mimi ndio bado kuishi. Unamwona Sheikh Isa, Isa kwa tegemea hivyo sana, maana kwa swali hapo bwana picha. Kwa kusimama pale unakumbuka nani? Isa. Hiyo ni habari kwa wazi. Na wallah miaka 20 inayokuja hapa kutakuwa na kizazi kipya hapa. Sasa ikiwa hatutofanya mema, hatokaa pamoja kwa ajili ya kumcha Allah tabaraka wa taala, wasia ambao Mwenyezi Mungu alimuhusia mtume wake alayhi salatu wasalam ya kwamba afungamanishe nafsi yake, afungamanishe nafsi yake tena kisawasawa pamoja na watu wanaomwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hao ndio ambao wanatafuta radhi za Mola subhanahu wa taala. Hao ndio wanatafuta radhi za Mola subhanahu wa taala. Kwa ujumbe huu Mwenyezi Mungu atuwafikie kila kheri, nasi tupe subra kwenye subra ya kusubiria wema, na tukae pamoja na wema, na tufuate maigo ya wema waliotangulia. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.
Jamaa amecheza mwisho akapiga feni mpaka akaambiwa ngoja utajua hujui.
Amezimia taa yangu huyu.